Pendeza sana. Yako nzuri, asante.
Kuunganisha matukio na hapo sasa usimulizi wako lengo la
Tarehe 22,
Hadithi
tarehe 22.
Mpangilio mzuri wa mawazo unaifanya habari yako iende vizuri, iwafikie walengwa na mambo yaende vizuri.
Mwili wako msafi, mheshimiwa.
Kwa hiyo usisahau kuzingatia mtindo huu wa mwanzo, hadithi yenyewe na mwisho, na misamiati ama matamko yako yawe ya moja kwa moja.
Tena mheshimiwa.
Usianze na tukio la mwisho ukaja la kati halafu ukamalizia
Mdomo. Wino wa
Jambo lingine, mchepuko.
5:15.
Kipengele hiki cha mchepuko maana yake ni nini?
Asante. Naomba kunijazie maneno.
Sasa ukipita barabarani, kama barabara inajengwa, utakuta imeandika hapo mchepuko. Haina maana kwamba hiyo uende, hatuzungumzii barabara. Mchepuko katika hadithi ni kuingiza habari nyingine au hadithi nyingine ili kuunganisha matukio. Kwa mfano, kama hadithi inahusu ugomvi wa sungura au wa
Karibu sana.
na mwewe, sasa anayekuja kuwazima hapa ambaye ameletwa ingilie hii hadithi hii ya ugomvi hawa watu, umechepuka ili mambo yaende vizuri.
Basi nashukuru sana.
Na lengo la mchepuko kubwa la mbinu hii ni ya muhimu
Nimepokea.
Basi nashukuru sana.
sana.
Dada, asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana, nawatakia kila la heri.
Asante. Shukuru sana. Asante.
Amina.
Asante. Dada, asante.
Shukrani.
Ah.